Pole na hongera. Mchezo umeuona, una nini la kuongea?
Ya kwanza ni mshukuru Mungu kwa namna ya pekee ametufikisha hapa tulipofika katika fainali hii ya Ngao ya Hisani. Tulitawala sana mchezo na nina imani kwamba wengi waliamini kwamba tunakwenda kushinda mchezo huu, lakini isivyo mapenzi ya Mungu, dakika 90 tukazimaliza tukiwa nguvu sawa 1-1, lakini baadaye kwenye hatua ya penati mpigaji wetu wa mwisho akakosa ile penati. Na siku zote sisi tunaamini kwamba penati huwa haina mwenyewe, yeyote hata kama ni mbovu anaweza akashinda. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wale walio bora wamekosa kikombe hiki cha Ngao ya Hisani, na wale walio wabovu kwa walio bora wameweza kupata hiyo Ngao ya Hisani. Tunakwenda kuanza ligi ambayo sasa tarehe 20 tutakuwa uwanja wa CCM Karume pale Musoma tukicheza na Bunda Queens. Sasa sisi kwa sababu lengo letu ni kufanya vyema katika ligi hii, hii Ngao ya Jamii imepita, japo hamu yetu na furaha yetu ilikuwa ni kuchukua Ngao ya Jamii, twende katika mstari ambao ni wa ushindi siku zote. Kwa hiyo sasa tunahamia kwenye ligi yenyewe. Niwatoe tu hofu na mashaka wa Tanzania ambao waliamini mpaka dakika 90 zinamalizika kwamba JKT Queens alistahili kuwa bingwa wa fainali hizi, lakini ikawa kinyume na hapo, kwamba mapenzi ya Mungu siku zote Mungu akiamua jambo lake wewe huwezi kupinga. Kwa hiyo nirejee kusema kwamba mchezo wa leo pia Simba Queens wamechukua kikombe hiki cha Ngao ya Hisani si kwa uwezo wa kucheza mpira kwamba wamewazidi JKT Queens, isipokuwa ni kwa mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yamewapa Simba Queens kikombe cha mashindano haya ya Ngao ya Hisani.
Energy ya wachezaji wa JKT Queens ni nzuri, tutegemee makubwa sana msimu huu, labda watachukua tena ubingwa, kitu kama hicho.
Lengo letu ni kwenda kuonesha makubwa katika ligi ya mabingwa Afrika, nikimaanisha kwamba hapa iwe ni njia tu ya kutupeleka huko. Kwa hiyo kama focus yetu ni mashindano makubwa ya Afrika, hapa nguvu tuliyoiweka, mikakati tuliyonayo ni kuhakikisha kwamba mapema sana, mapema sana, nadhani ninyi wenyewe mmeshuhudia mchezo wa hii leo. Mapema sana sana tunahitaji tutangazwe kuwa mabingwa wa ligi ya soka la wanawake Tanzania bara, na baadaye tuelekee katika mashindano ya CECAFA, huko nako iwe njia tu ya kupita. Haraka na mapema tutawazwe ubingwa kwa mara nyingine ya pili mfululizo wa mashindano ya CECAFA, ili twende kurekebisha makosa yaliyofanyika katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, ili watu waendelee kutuamini kwamba kweli hawa wamekuja kivingine. Mkuu wetu, mkuu wa jeshi la kujenga taifa, Meja Jenerali Mabele alitamka kwamba ipo siku timu hii itakuwa tishio si tu katika mashindano ya Afrika bali mashindano ya dunia. Sasa sisi focus yetu ni pana ya kuelekea huko. Tuna imani ipo siku JKT Queens itatangazika kidunia, si Afrika wala hapa Tanzania tu, kidunia. Watu huko wataijua kwamba kuna JKT Queens. Mwaka huu imeshiriki mashindano ya majeshi ulimwenguni na ikawa nafasi ya 6. Iliwakilisha Afrika katika mashindano ya majeshi duniani na ikachukua nafasi ya 6, ikitoa mchezaji bora ambaye kipa bora ambaye alikuwa ni Najat Idrisa. Kwa hiyo tunahitaji tuendelee kujipanua katika wigo huu. Kwa hiyo hii imepita na sisi tumeisahau.
Tunajua na Watanzania wanajua kwamba tuliwazidi sana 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 Simba Queens dakika zote 90, isipokuwa mapenzi ya Mungu yamewapa ubingwa wa mashindano haya. Asante.